Iko na kazi hiyo sadaka, iko na kazi, inatetea madhabahu yako ya kesho, inatetea ile kazi ambayo tutafanya. Kwa hivyo munisaidie kuinua madhabahu, munisaidie tuinue madhabahu ambayo inaweza fikia ibada ya kesho, inaweza fikia kazi ambayo iko na umuhimu. Simama kwa miguu yako, lete hapa. Wale huko kwa TV tunaenda kwa 0700 369 473. Oh, niite nije nitembee. Yesu wangu, oh, kama ni wewe Bwana, uniite nije nitembee. Kama ni wewe Yesu, uniite nije nitembee. Baba yangu, kama ni wewe Mungu, uniite nije nitembee. Lelelelelelele. Kama ni wewe Bwana, uniite nije nitembee. Oh. Songa songa mbele. Kama ni wewe Bwana, uniite nije nitembee. Bwana Yesu, kama ni wewe Yesu, uniite nije nitembee. Bwana Yesu, kama ni wewe Yesu, uniite nije nitembee. Oh, kama ni wewe Bwana, uniite nije nitembee. Kama ni wewe Bwana, niite nije nitembee. Hey. Kama ni wewe Bwana, uniite nije nitembee. Kama ni wewe Yesu, niite nije nitembee. Shandelelelelelele. Kama ni wewe Yesu, niite nije nitembee. Inua mikono yako tu. Somebody connect your spirit, connect your mind. Oh, connect yourself, jiunganishe. Mwambie Bwana akutakase. Mwambie Bwana akuoshe. Mwambie Bwana akusafishe. Mwambie Bwana uko mbele zake. Bwana, niko mbele zako, nitakase. Bwana, niko mbele zako, nioshe. Bwana, niko mbele zako, nisafishe. Ninayaleta Yesu wa milele, huduma yangu mikononi mwako, tawala Baba, safari yangu ni Baba wa huruma, safari yangu mikononi mwako, karibu Yesu wewe, maisha yangu ni oi Baba, maisha yangu tawala Baba, maisha yangu ni Bwana wa majeshi, maisha yangu mikononi mwako, karibu Baba. Haleluya, haleluya, Bwana ni wewe mtawala wa milele. Haleluya, haleluya, Bwana ni wewe mtawala. Haleluya, haleluya, Bwana ni wewe mtawala wa milele. Haleluya, haleluya, Bwana ni wewe mtawala. Maisha yangu, maisha yangu, Bwana ni wewe mtawala wa milele. Oh Baba, maisha yangu UNAWEZA, UNAWEZA, Bwana ni wewe mtawala wa milele. Oh yangu, maisha yangu milele, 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 Baba milele, milele, milele. Na nitakuwa milele Baba. Shandelelelelele. Hey. Na nitakusikiza milele Baba, milele. Na sitalalamika ni wewe Baba, milele. Hey. Na sitanungunika ni wewe Baba, milele. Na nitakuabudu milele Baba, milele. Shakata la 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 la. Na nitanyenyekea milele Baba, milele. Na nitakuabudu milele Baba, milele. Na nitakusikiza milele Baba, milele. Na sitanungunika ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe. Oi Ni wewe. Tawala Baba, ni wewe, ni wewe. Ninakupenda, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe. Karibu Baba, ni wewe, ni wewe. Unatawala, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe. Karibu Baba, ni wewe. Usiniache, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe. Baba wa huruma, ni wewe, ni wewe. Kwa maisha ni wewe, ni wewe Mungu, ni wewe. Oi Baba, ni wewe. Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe. Tawala Baba, ni wewe, ni wewe. Ninakupenda, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe. Karibu Baba, ni wewe. Unaweza Jehova, najikabidhi mikononi mwako mtumishi wako. Bwana, nitakase, takasa mawazo yangu, takasa moyo wangu, takasa maisha, takasa mikono, takasa roho yangu. Unaweza Jehova, unaweza Bwana, unaweza Mungu, unaweza El Shaddai, unaweza Adonai, unaweza Baba, unaweza Jehova, unaweza Mfalme. Najikabidhi mikononi mwako, najipeana mbele zako Bwana, najikabidhi Jehova. Woi Bwana, unaweza Baba, unaweza Jehova, unaweza Mfalme, unaweza Masia, unaweza Adonai. Bwana, takasa, takasa roho ya mtumishi wako, takasa mawazo ya mtumishi wako, takasa moyo wangu Bwana. Wewe unaweza, wewe ni msaada, wewe ni tegemeo, wewe ni kimbilio. Jehova unaweza, Baba yangu unaweza, unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza Mfalme, unaweza Masia. Naungama mbele zako dhambi na makosa, dhambi za kuona, dhambi za kusikia, dhambi za kuwaza, dhambi za mikono, dhambi za kuenenda. Bwana takasa, takasa moyo wangu, takasa maisha yangu, takasa roho yangu. Woi Baba, woi Jehova, Bwana nisafishe, na wewe unaweza. Naomba utakaso, utakaso wa damu ya Yesu. Naomba kusafishwa na damu ya Yesu. Naomba utakaso, utakaso wa damu yako Bwana, takasa. Jehova unaweza, takasa mtumishi wako, na wewe usafishe, usafishe mtumishi wako. Nakulilia Bwana, nakulilia Bwana, nakulilia Bwana, nakulilia. Woi Bwana, woi Baba, woi Jehova, woi, woi Bwana, woi Bwana, Mungu wangu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa agano. Woi Bwana, woi Bwana, woi Bwana, wewe Mungu uliyeweka na agano, ukaweka agano na Ibrahimu, ukaweka agano na Isaka, ukaweka agano na Yakobo, na ukaweka agano na uzao, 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 uzao wa Ibrahimu. Bwana, niko mbele zako, naomba kibali, naomba neema. Woi Baba, nipate neema, neema ya Mungu, neema, neema mbele zako. Unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza Masia, unaweza Adonai. Holy Spirit of God, take over, take over, take over. Holy Spirit, take over, take over, take over, take over. Ibada hii ya kesho ni yako Roho wa Bwana, ni yako. Tuwezi bila wewe Roho wa Bwana, tuwezi bila msaada wako, tuwezi bila uwepo wako, tuwezi bila mwongozo wako, tuwezi bila wewe kuingililia. Ibada ya kesho iko mikononi mwako Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Toa ile ni yetu, weka yako. Toa kujua kwetu, weka hekima yako. Toa, toa ya mwanadamu, toa, toa ya mwanadamu. Roho Mtakatifu, toa ya mwanadamu. Roho wa Yesu, toa ya mwanadamu. Chukua utawala, chukua, chukua usukani, chukua Roho wa Bwana, chukua sasa, chukua utawala, chukua nikuone, chukua Roho, Roho wa Jehova, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, tawala, tawala ibada, tawala ibada, tawala huyo mzee anakuja, tawala huyo mama, tawala huyo kijana. Roho wa Bwana tawala, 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 tawala Roho wa Bwana. Naomba mkono wako ule wa miujiza, naomba miujiza ya uponyaji, naomba miujiza ya ukombozi, naomba miujiza isiyo ya kawaida. Roho wa Bwana tawala, tawala nikuone, tawala. Roho Mtakatifu jidhihirishe, uonekane, uonekane. Roho wa Jehova uonekane, Roho wa Bwana uonekane, Roho wa Mungu uonekane, Roho Mtakatifu uonekane, uonekane, uonekane kwa nyumba hii, uonekane. You are my refuge, you are my shelter, you are my rock. Oh, you are my deliverer, you are my healer. Holy Spirit, deliverer, take over. The healer, take over. Bwana unayeponya, chukua utawala, chukua utawala. Kila kesi kwa nyumba hii, kesi ya ugonjwa, Roho wa Bwana ukaponya. Kila kesi ya ukombozi, Roho wa Bwana ukakomboe. Tawala, tawala Roho, tawala Roho wa Bwana, tawala, tawala kila kona, tawala nyumba hii, tawala kila nafsi ambayo inakuja, Roho wa Bwana. Na kila maroho ya giza naomba uyakamate, naomba uyakamate, naomba yakose kibali, naomba yakose uwezo. Holy Spirit, Holy Spirit of God, Jesus, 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 for your glory, take over. Jesus, for your glory, for your glory, Jesus, Jesus, Jesus. Tangulia Roho wa Bwana, tangulia nikuone, tangulia Jehova, tangulia Mfalme, tangulia Bwana Yesu, tangulia Baba yangu. For your glory, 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 for your glory. Jesus, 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 for your glory. Utangulie Roho, Roho wa Bwana, utangulie, utangulie mtumishi wako, utangulie kule naenda, utangulie nikuone, nione mkono wako, nikuone, nikuone Baba, nikuone Jehova. Nashika maroho, nakamata maroho inayotumia macho kukamata, na ikamata hiyo maroho, maroho inayotumia mawazo, maroho inayotumia ndoto, na ikamata, nakamata roho za giza, nakamata roho za laana, nakamata roho za devil worship, nazikamata. Maroho ambayo huangusha wahubiri, na ikamata. Maroho ambaye ulete obstacle, na ikamata.
Na ikamata maroho ambayo hufunga ibada, na ikamata maroho ambayo hufunga matoleo, na ikamata maroho za ajali, maroho za kifo, maroho za kansa, maroho za diabetes, maroho za HIV, maroho za high blood pressure, maroho za sukari, nazikamata, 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 nazikamata kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, ingia sasa, anza kukamata. Shika hiyo maroho, shika hiyo maroho, umepewa mamlaka. Shika hiyo maroho, shika, shika kansa, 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 shika kansa, shika HIV, shika high blood pressure. Oh yes, you are under arrest. Maroho za kansa nakamata kwa jina la Yesu. Maroho ya HIV nakamata kwa jina la Yesu. Maroho ya sukari ikamatwe, roho za kisukari, pepo za arthritis nakamata, roho za umasikini, roho za kifo, roho ambazo zinaua kupitia ajali nazikamata, nazikamata, nazikamata. Roho ambazo zimewekwa kwa barabara nashika mateka kwa jina la Yesu. Roho ambazo ziko kwa chakula nakamata. Roho ambazo zimejificha kwa fedha nazikamata. Roho zilio kwa ndoto, my Jesus, nakamata, nakamata, nakamata kila roho ambayo inaongea kwa ndoto, kila roho ambayo inatawala kwa ndoto, kila roho ya kigeni, kila roho ya giza, kila roho ya laana, hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ikamatwe. Roho za pepo, hizo roho zikamatwe. Roho za waabudu sanamu nashika mateka, nashika mateka, nashika mateka, nashika mateka. Devil worshiper nashika mateka. Roho za waganga, roho za wachawi, roho za diviner, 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 wanaokubashiri, wanaobashiri, wanaokusihiri na wakamata. Roho za divination, oh ya ya ya, hazifaulu kwa nyumba hii. Maono ya divination na ikamata, nakamata hiyo, nashika mateka, nashika mateka. Shikeni roho za divination, roho za uganguzi, shika hizo maroho kwa jina la Yesu, nasikamata. You are under arrest, you are under my feet, you are under, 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 under my feet. Roho za divination, naingia mpaka kwa anga ya saba, naenda mpaka kwa anga ya 12, nashika hiyo roho. Wewe umekalia hiyo kiti, bomoka na utawala wako, bomoka na uzao wako, sambaratika, bomoka, bomoka, bomoka. Naenda kwa anga ya tatu, nabomoa, nabomoa hiyo kwa jina la Yesu. Naenda kwa anga ya saba, naachilia mishale, nabomoa kwa jina la Yesu. Anga ya 12, kula wanatawala, kula wanatawala. Shika wao, shika wao, shika wao, shika wao, shika wao, shika wao, shika wao. Nabomoa madhabahu zao, vunja hizo madhabahu, madhabahu za divination, madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi, madhabahu za manabii wa uongo. Tunabomoa, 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 tunabomoa kwa jina la Yesu. Inabomoka, inabomoka. Hapa ni kazi, hapa ni kazi, hapa ni kazi. Fanya kazi wewe, hapa ni kazi, ni kazi inaendelea, ni kazi, ni kazi, ni kazi. Na wakisha moto, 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 moto. My monitoring spirit, shika yeye mateka. Maroho ya kupeleleza, kupeleleza angani, maroho ya kupeleleza, kupeleleza ibada, maroho ya kupeleleza ile kazi inafanyika, maroho ya kupeleleza vile kunaendelea, inaivamia. Natoboa hiyo macho, navunja na wapiga na upofu, wachanganikiwe, wachanganikiwe, wawe kipofu, wawe kipofu, wawe kiwete. My Jesus, oh ya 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 ya, wakisha moto, wakisha moto, piga wao na upofu, Piga wachanganikiwe, wasione, wasione njia, wasione maono, wasione utendakazi. Kila maroho ya divination ni moto unawaka, ni moto unawaka, ni moto unawaka, ni moto unawaka. Makao yao navunja, nyungu zao navunja, nyoka zao pasua, pasua, akisha moto. Nyoka ambazo wanatumia, roho za nyoka wanazotumia tunazipomoa, tunazichanganya. Fire all over, moto wake kwa jina la Yesu. Nyungu zao zile wanatumia, huyo mzee Kobe wanayetumia, achanganikiwe, achanganikiwe, achanganikiwe. My Jesus, achanganikiwe, achanganikiwe. Ninashika mateka controller, shika controller, controller wa Kariobangi, nashika mateka controller wa Nairobi, nashika mateka controller wa Kenya, yule ana control kinyume, roho inayotawala, controller, controller, evil controller, evil controller, evil controller, evil controller, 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 controller. Leo ni leo, kamata yeye, angusha chini, weka chini yeye, weka chini. Controller anaye control makanisa, weka chini. Controller anaye control fedha, weka chini. Controller anaye control wahubiri, anapomoka, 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 anapomoka. Evil controller, shika yeye, bomoa kwa jina la Yesu. Controller wa anga, controller wa ndoto, controller wa maombi, controller anaye control makanisa, controller anaye control wahubiri, controller anaye control fedha, controller anaye control ibada, tunamwangusha, tunamwangusha, tunamwangusha. Omba wewe, hapa hakuna mchezo. Omba wewe, controller, kamata yeye, kamata controller wa ibada ya Sunday akamatwe, controller wa mikesha akamatwe. Shika yeye mateka, shika yeye mateka, shika yeye mateka, shika yeye mateka, shika yeye mateka. Jesus, navunja vunja miguu yake, navunja vunja mikono yake, napasua pasua vichwa vyake, navunja vunja. Evil controller, you have no power, you have no power, you have no power, you have no power, you have no power. Hiyo kichwa napasua, napasua hiyo kichwa, maana imeandikwa tutakanyaga juu ya nyoka na nge. Na kanyaga kichwa cha controller, kila controller hapa Kariobangi, achilia fedha, achilia huduma, achilia maono. Na pasua hizo vichwa, na pasua vikao vyao, kule wanakaa, kule wanatutaja fire, kule wanataja jina langu, na achilia wachanganyikiwe, na achilia moto, kule wanakukalia kikao, kule wanapigiana simu, hizo simu network, network iharibike, network, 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 hizo simu wanapigiana wakikutaja, piga hiyo network yao kwa jina la Yesu. Hawaelewani, hawataongea lugha moja, wachanganyikiwe na wachanganya. Huu mwezi wa tano na wachanganya, huu mwezi wa tano wachanganyikiwe, wachanganyikiwe. Kikao chote wamekaa wakinitaja, na furuga hizo viti, na furuga kikao, na furuga kikao, na furuga kikao, na furuga kikao. Jesus, furuga vikao vyao kule wamekaa huko kuzimu, kule wanataja CGC, achilia moto huko kuzimu, kule wanataja Rafa TV, achilia moto. My, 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 my Jesus. Bwana Yesu, unaweza, unaweza. Tunaingia kwa anga ya Rafa TV. Ingia kwa hiyo laini ya Rafa TV, ongea huko, fungua, fungua Rafa TV ifikie watu, fungua YouTube ifikie watu, fungua Facebook ifikie watu, Fungua TikTok ifikie watu kwa jina la Yesu. Nafungua Rafa TV ifike kule Meru, ifikie watu Meru, ifikie watu Kisii, ifikie watu Murang'a, ifikie watu Kambani, ifikie watu Mombasa. Naifungua, naifungua, naifungua iende Tanzania, naifungua iende Uganda, naifungua iende Rwanda, naifungua iende Burundi kwa jina la Yesu. Fungua mara moja, fungua mara moja. Nafungua YouTube ipate kibali, ipate kibali, ipate kibali, ipate kibali. Nafungua Facebook ipenye, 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 ipenye kwa jina la Yesu. Nafungua TikTok watu wafikiwe na ujumbe, ujumbe wa ukombozi, ujumbe wa toba, ujumbe wa Yesu, ujumbe wa uponyaji, ujumbe wa wokovu. Ufikie watu huko, ufike fike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu itembee huko, itembee huko. Kibali cha Bwana kitembee huko, uwepo wa Bwana utembee huko, nguvu za Bwana zionekane huko kwa jina la Yesu. Neema itembee, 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 itembee, itembee kwa Rafa TV, itembee, itembee kwa Facebook, itembee, itembee. Neema ya Yesu inatembea, inatembea, watu wanapona, watu wanakombolewa. Tunaongea na mitambo, mitambo ya anga, tunaongea na hizo kompyuta, tunakemea maroho ambazo ukaa kwa kompyuta, maroho ambaye ukaa kwa mitambo, kwa jina la Yesu haina uwezo. Damu ya Yesu kwa hiyo mitambo, damu ya Yesu kwa hizo kompyuta, damu ya Yesu kila kona, the blood, the blood, damu ya Kristo, damu ya mwana wa Mungu, damu ya Yesu inatembea, damu inatembea, damu inatembea, damu inatembea, damu. Endelea kuomba, achilia damu, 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 damu kwa mitandao, damu kila kona, damu kila eneo, damu ya Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. The blood, the blood, the blood, the blood, the blood. Sasa fungua fedha. Kuna fedha zimeshikwa na zinafaa kuwa kwa huduma, zinafanya kazi. Fungua mara moja, fedha ziachiliwe, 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 ziachiliwe. Kule zimeshikwa ziachiliwe, kule zimefungwa ziachiliwe. Nafungua fedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wamemeza watapike, watapike. Maandiko inasema wamemeza mali watapike. Command kila fedha iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe. Endelea kuomba, tangaza fedha, fedha ya injili, fedha ya kuhubiri injili, fedha ya kutumika inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Fedha iliyoshikwa inaachiliwa, fedha iliyokamatwa inaachiliwa. Naamrisha fedha iachiliwe, fedha iachiliwe, fedha iachiliwe. Kule imefungwa tunafungua.
Tunafungua utajiri ulio baharini, tunafungua hazina iliyo kwa mchanga, tunaifungua hazina iliyofichwa kwa milima, tunaifungua kwa jina la Yesu. Roho za madeni tunazikemea, roho za kufinyilia watu kifedha tunazilaani kwa jina la Yesu. Fedha ya injili iachiliwe. Fedha na dhahabu ni mali yako Bwana, tunaomba iachiliwe, ifunguke, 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 ifunguke. Endelea kuomba. Declare release, a release of finances, a release, a release. Fedha iachiliwe kwa mikono yako, iachiliwe kwa mikono yako, iachiliwe kwa mikono yako, iachiliwe kwa mikono yako. Sasa anza kufungua watu wale wanakuja kesho, wafungue. Wengine wanatoka Murang'a, wafungue. Wengine Ukambani, wafungue. Wengine Kitale, wafungue. Wengine Busia, wafungue. Wengine Nakuru, wafungue. Ongea nao, ongea nao. Kule wameshikwa, ongea nao, wapatie fare. Wengine wamekosa fare, wapatie fare, waambie pokeeni fare. Chukua fare, ndio hiyo ya kuja kwa ibada. Chukua fare, ndio hiyo ukuje uombewe. Waombee, waombee kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wale wametamani kuja lakini wamezuiliwa. Ongelesha, waongeleshe, waambie achiliwa, achiliwa my brother, achiliwa my sister, na kufungua uje kwa ibada, na kufungua, na kufungua, naongea na wewe, na kufungulisha, na kufungulisha. Pokea moyo wa kuja kwa ibada, pokea njia ya kuja kwa ibada, wapatie njia. Njia ndio hiyo, njia ndio hiyo, njia ndio hiyo ya kuja kwa ibada. Zungumza nao, zungumza nao, zungumza nao, zungumza nao, zungumza nao, zungumza nao, zungumza nao. Kula wamekamatwa, zungumza nao. Kula wamefungwa, zungumza nao. Kula wameshikwa, zungumza nao. Wapatie, wapatie moyo, moyo wa kuja kwa ibada, wapatie roho ya kuja kwa ibada. Ongea nao, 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 ongea nao. Waongeleshe, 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 waongeleshe kwa jina la Yesu. Na wafungua, na waita, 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 na waita. Kule wameshikwa, na waita. Kule wamekamatwa, na waita. Kule wamefungwa, na waita. Waongeleshe, waite, waite, wafungue. Risa katapa, yakatapapapa, zaria katapa, yakatapapa. Ongea nao, ongea nao, ongea nao. Ongelesha mioyo iliyokamatwa, ongelesha mioyo iliyofungwa, watoe kwa mabaa, watoe gerezani, watoe kwa umalaya, watoe kule wamewekwa kwa jina la Yesu. Ongea, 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 ongea. Mwambie Roho wa Bwana atawale ibada ya kesho. Holy Spirit take over. Tawala Roho wa Bwana, tawala ibada ya kesho. Roho wa Bwana jidhihirishe, Roho wa Bwana onekana, jidhihirishe kwa ukombozi, jidhihirishe kwa uponyaji, jidhihirishe, watu waokoke, watu wafunguliwe. Tawala, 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 Baba tawala, tawala Tawala Baba, oh tawala. Yesu wa milele, tawala Baba, oh tawala. Hapa Nairobi, tawala Baba, oh tawala. Bwana wa mabwana, tawala Baba, oh tawala. Tawala maisha, tawala Baba, oh tawala. Tawala ibada, tawala Baba, oh tawala. Yesu wa milele, tawala Baba, oh tawala. Mungu wa huruma, tawala Baba, oh tawala. Hapa Nairobi, tawala Baba, oh tawala. Tawala Baba, tawala Baba, oh tawala. Yesu wa uwezo, Bwana wa mabwana, oh tawala. Mungu wa neema, Bwana wa mabwana, oh tawala. Hapa Nairobi, karibia kwa madhabahu, oh tawala. Bwana wa mabwana, tawala Baba, oh tawala. Inua Mwokozi, Bwana Yesu, oh tawala. Tawala maisha, tawala Baba, oh tawala. Tawala ibada, tawala Baba, oh tawala. Yesu wa uwezo, Yesu Baba, oh tawala. Inua mikono, mshukuru Bwana, mshukuru kwa uwezo wake, mshukuru kwa upendo wa ajabu, mshukuru kwa damu ya msalaba, kwa kazi ya kesho. Mshukuru Bwana, mwinue Bwana Yesu, mshukuru, mwambie asante. Bwana Yesu, asante kwa huyo mama atapona kesho. Asante kwa huyo mzee. Asante kwa huyo kijana. Asante kwa wokovu wako. Unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza Masia, unaweza El Shaddai, unaweza Adonai. Jiombee neema mpya, neema mpya, neema ya kuendelea na safari, neema mpya, fresh grace, neema mpya, oh, neema mpya.
Bwana unaweza. Yeah. Mwambie Bwana ajitwalie utukufu kupitia ibada ya kesho. Father, take all the glory. For your glory, Jesus. For your glory, Lord. For your glory, Jesus. For your glory, mighty Father. For your glory, everlasting Father. For your glory, King of Kings. For your glory, El Shaddai. For your glory, my Father. For your glory. Mwambie Bwana, for your glory. For your glory, Lord. For your glory. Uachilie ujumbe wa kesho. Ujidhihirishe Bwana. Message, message, message. Mwambie Bwana ujumbe wa kesho Baba. Message na uwezo wake. The power, the message and the power. Take all the glory, Jesus. Take all the glory, my Father. Take all the glory, Jehovah. All the glory, Lord. Zela parasata la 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 la. Nyumba iwe na neema. Nyumba hii ijae uwepo wako. Nyumba hii ijae nguvu zako. Nyumba hii ijae roho wako. Nyumba hii ijae kibali. Nyumba hii ijae uwepo. Nyumba hii ijae uwezo. Jesus, raise a new standard. A new standard in the altar. A new standard, Jesus. A new standard. A new standard. Jesus. Bwana, kiwango mpya. New standard. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, ninakupenda Yesu, wewe ni Baba yangu. Oh, usiniwache Bwana, wewe ni Baba yangu. Oh, sina mwingine mimi, wewe ni Baba yangu. Oh, ninakupenda Mungu, wewe ni Baba yangu. Oh, unatawala Bwana, wewe ni Baba yangu. Oh, sina mwingine mimi, wewe ni Baba yangu.
Wewe ni baba yangu. Oh, sina mwingine mimi, wewe ni baba yangu. Oh, ninakuhitaji Yesu, wewe ni baba yangu. Inua mikono yako. Kuna kitu kinafanyika wiki hii. There is something that is happening. Sijui ni nini, lakini nimesikia kwa Roho wa Mungu kuna kitu kinafanyika wiki hii. Kuna kitu kinafanyika ambacho si cha kawaida. Kuna watu Bwana anainua kiwango. Kuna watu Bwana anaondolea aibu wiki hii. Hatuongei mambo ya mwaka unaokuja, tunaongea habari ya wiki. Kuna watu Bwana ananyanyua this week. This week I want you to open your heart to God. I want you to open your spiritual antenna. Kuna watu Bwana Yesu ananyanyua wiki hii. Kuna watu Bwana anawavutia aibu. Kuna watu Bwana anawabadilishia maisha hii wiki. Kuna stairs iko mbele na naona miguu yako ikipanda, ikienda, ikienda, ikiinuliwa, ikienda, ikiinuliwa, ikienda, ikiinuliwa. Thank you Holy Spirit. Wapendwa, kumefunguka sana. Ulimwengu wa kiroho umefunguka. Wale wenye hekima na busara wanajua kunapofunguka ni masaa ya kuchukua. Wiki hii jitayarishe kuchukua vitu, sababu kumefunguka. Kumefunguka sana, kumeloa baraka, kumefunguka. Father, I pray for the confirmation of your word. Ninaomba hilo neno ambalo limenenwa sasa limekwisha kupandwa kwa mioyo ya watumishi wako. I pray for the confirmation of that word. Ninaomba vile neno lilizaa 30, 60 na 100. I pray for the confirmation of that word right now. Ninaomba kuwe na mazao kupitia hilo neno ambalo limenenwa. Ninaomba kupitia hilo neno mbegu mpya izaliwe ndani ya watoto wako. Kupitia hiyo neno uzao mpya uzaliwe ndani yao. Bwana Yesu, asante. Ninawaficha kwa mabawa yako. Ninawafunika kwa damu ya dhamana ya Yesu Kristo. Hakuna mshale wa giza wala wa mchana ambao utawapata. Neema ya Bwana Yesu iwe juu yenu. Bwana awatangulie mnapotoka na mnapoingia. Nuru ya Mungu ing'ae juu ya uso zenu. Naye Bwana akatimiza tamanio ya mioyo yenu. Imechelewa sana, lakini sasa masaa imefika, idhihirike sasa. Pokea ushindi. Pokea mwanzo mpya kutoka sasa. Pokea kuinuliwa na kuondolea mawazo machafu, na kuondolea mawazo isiyo ya uungu, na kuondolea mawazo inayokufungulia milango mibaya. Pokea mawazo iliyo na Mungu ndani yake. Bwana na awatangulie sasa. Mnapoenda milango mbele yenu iwe wazi. Muende mkarudi na ushuhuda, naye Bwana akajibu dua na maombi yenu. Nimekubariki na alama mbinguni inasema umebarikiwa. Wewe ni mtoto wa baraka. Enda ukaone hizo baraka kutoka sasa. In Jesus mighty name we pray. Mpe Yesu sadaka mzuri ya makofi. Bwana Yesu awabariki. Tuamke usiku kuomba, sababu already nimekwisha kuwatayarisha. Basi tuamke kuomba kwa sababu ya ile kazi ambayo itakuwa kesho. Tuamke tuombe, sababu kuna kazi nyingi. Kuna kazi nyingi, lakini kumefunguka hapo. Kumefunguka, utaona. Kuna watu wiki hii Bwana atawapa confirmation. Na kuna watu wiki hii watu watafunguliwa mlango wa kuinuka. Sasa ujue imebadilika. Hiyo nimeipanda ndani yako na isiibiwe na adui. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit. Shalom. Mubarikiwe. God bless you.
Mama yangu alikuwa anapigana na hakupata njia. Hata ndugu zangu walijaribu, lakini mlango ulijifunga.
Hata ndugu zangu walijaribu, lakini mlango ulijifunga. Ni baadhi tu ya maneno kwenye wimbo wake Apostle Julius Wanda, Kulienda Aje. Kuna wakati unajiuliza, niliharibikia wapi? Nilipotezea wapi? Na kwa nini kila kitu katika maisha yangu kimesimama? Ndiyo maana katika kitabu cha Yoshua 6:1, Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna aliyeingia wala kutoka. Kuna watu milango yao imefungwa kifamilia, wengine kiroho na wengine kimazingira, na kila wakijaribu kusonga mbele wanagonga ukuta. Leo jibu linakuja. Njoo ungana nasi Jumapili hii katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi kwa huduma ya kinabii ya Open Doors Service. Katika ibada hii, yeyote yule atakayekuwa akihudhuria unaarifiwa kuwa ubebe kile kinachowakilisha kazi yako kama vile passport, driving license au title deed. Atakayekuwa akiongoza ibada hii ni Apostle Julius Wanda kuanzia saa 3 asubuhi. Kila mlango uliofungwa utafunguliwa kwa nguvu za Mungu.
Ilifanyika? Nani alikosea? Bwana, nani alikosea? Somebody pray neema ile. Mama yangu alikuwa anapigana na hakupata njia. Hata ndugu zangu walijaribu, lakini mlango ulijifunga.
Hata ndugu zangu walijaribu, lakini mlango ulijifunga. Ni baadhi tu ya maneno kwenye wimbo wake Apostle Julius Wanda, Kulienda Aje. Kuna wakati unajiuliza, niliharibikia wapi? Nilipotezea wapi? Na kwa nini kila kitu katika maisha yangu kimesimama? Ndiyo maana katika kitabu cha Yoshua 6:1, Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna aliyeingia wala kutoka. Kuna watu milango yao imefungwa kifamilia, wengine kiroho na wengine kimazingira, na kila wakijaribu kusonga mbele wanagonga ukuta. Leo jibu linakuja. Njoo ungana nasi Jumapili hii katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi kwa huduma ya kinabii ya Open Doors Service. Katika ibada hii, yeyote yule atakayekuwa akihudhuria unaarifiwa kuwa ubebe kile kinachowakilisha kazi yako kama vile passport, driving license au title deed. Atakayekuwa akiongoza ibada hii ni Apostle Julius Wanda kuanzia saa 3 asubuhi. Kila mlango uliofungwa utafunguliwa kwa nguvu za Mungu.
Ilifanyika? Nani alikosea? Bwana, nani alikosea? Somebody pray neema ile. Mama yangu alikuwa anapigana na hakupata njia. Hata ndugu zangu walijaribu, lakini mlango ulijifunga.
Hata ndugu zangu walijaribu, lakini mlango ulijifunga. Ni baadhi tu ya maneno kwenye wimbo wake Apostle Julius Wanda, Kulienda Aje. Kuna wakati unajiuliza, niliharibikia wapi? Nilipotezea wapi? Na kwa nini kila kitu katika maisha yangu kimesimama? Ndiyo maana katika kitabu cha Yoshua 6:1, Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna aliyeingia wala kutoka. Kuna watu milango yao imefungwa kifamilia, wengine kiroho na wengine kimazingira, na kila wakijaribu kusonga mbele wanagonga ukuta. Leo jibu linakuja. Njoo ungana nasi Jumapili hii katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi kwa huduma ya kinabii ya Open Doors Service. Katika ibada hii, yeyote yule atakayekuwa akihudhuria unaarifiwa kuwa ubebe kile kinachowakilisha kazi yako kama vile passport, driving license au title deed. Atakayekuwa akiongoza ibada hii ni Apostle Julius Wanda kuanzia saa 3 asubuhi. Kila mlango uliofungwa utafunguliwa kwa nguvu za Mungu.
Ilifanyika? Nani alikosea? Bwana, nani alikosea? Somebody pray neema ile. Mama yangu alikuwa anapigana na hakupata njia. Hata ndugu zangu walijaribu, lakini mlango ulijifunga.
Hata ndugu